Nunua chipo na kuku kakula. Hiyo ni nguo moja ulikula. Na tulikuwa tunafuga na huwezi fuga. Iko na pesa ngapi? Ngiri 10 ukinunua kaguo kamera na 150. Hizo nguo zimekosa nguo 50. Kajaje tumutikae kuona ta ndĩraria maũndũ ma mwĩrĩ. Sema amen. Ni nguo ngapi? Eh? Nguo ngapi? Ngiri 10. Kamera ya mtoto 150 150. Ni nguo ngapi? Nguo ngapi? Zimefika 60. Nguo 60 tumebeba na gunia. Usitafute kibanda, weka kwa nyumba, piga pasi, piga tu marashi kidogo hii ya kuosha kwa nyumba. Thiĩ ũgũre marashi na huko ma kuhaka ma nyumba. Hii marashi ya kuosha nyumba. Watu kwani mnapakaga marashi ya pesa? Hata hiyo mnawekewa kwa chupa, si marashi, ni takataka. Marashi inatoka ngiri 5. So ni machemicals zimechanganywa hapa nyuma. Marashi ni 5,000, 10, 2,000, 3,000. Ukweli ama urongo? Chukua hizo takataka zinachanganywa hapa, rusha rusha kwa hizo tuguo. Enda area huku. Tafuta wamama wako na mimba watatu. Waambie ninafanya promotion. Hii nguo ni 600 na kwa sababu ndiye my first customer ninunulie na 200. Atanunua tu ngapi? No, na kwambia nipe namba. Ataambia hiyo area yote iko na wamama wengi wako na mimba na watoto. Watawaambia kuna mama na ameachia namba, duka yake iko town. Town na nyumba iko. Duka ni hapa nyuma kwa nyumba. Wataanza kuitisha na simu. Uko na kama mengine, ngoja kidogo nione kama zimebaki maana customer amekujia na hauna customer. Huyo ndio customer. Sema amen. Pokea neema ya kutajirika katika jina la Yesu. That the attitude of wealthy creation. That how men became rich. Sema amen. Leo umekuja umenunua hizo nguo, umeenda na huku Jerusalem. Na huku kunaitwa nini? Na huku nani alikuwa anaishi umbuge? Ti umoja na huku Jericho. Unauzia nani nguo Jericho? Kuja hapa, enda kwa Ruben, enda Kayole, enda Jackson, enda Matopeni. Sema amen. Hao ndio watakwambia duka yako inakuaga wapi, waambie town. Uulize huwezi fungua area hii, waambie nitafutie mahali. Ndio watakutafutia kibanda hiyo natafuta. Hii kanisa hakutakuwa na maskini hapa. You must become rich by force. You must have your own money, but you must create wealth. Wealth is not a must. Wealth is created through the attitude. Sema amen. Yona mugethura, ni mnanipenda bado? Sema amina. Hallelujah. Within 6 months unakona duka ine, moja hapa, ingine na hapa Junction, ingine iko na huku na huko. Sema amina. Na umekuja kanisa Sunday na tithe. Na ndugakirie tithe ningĩ, ndugakiagane. Kona sadaka. Unaniambia pastor, chuma ni za pesa ngapi? Ngiri 100, niko na 60, tafuta 40. Nilianzia na pale mwanzo, inaanziaga ya kwamba sisi ni masikini kwetu. Unajua sisi hakuna mtu alifanya. Unajua sasa hii kitu ni kama imechorwa. Inakuwa imepelekana hivyo. Imechorwa wapi? Si upaguze na damu ya Yesu. Paguza na damu ya Yesu. Hata pastor kama mimi, unawezaje ona pastor kanisa ni ya mabati imeinama na amesimamisha hapo nje Range Rover ama V8? Si ni attitude. Anataka hajajielewa, anataka approval from men. Ai.
Tafuta vitu, anzia hapo. Tulipokuja hapa niliangalia nikajiuliza, hii church ile siku takuwa tunaweza kupata pesa kama ngiri 100, niweze kupokea pesa kwa bank, nifanya fanya vitu hapa haraka. I changed my attitude. Si kuangalia watu na shida yao, niliangalia kule tunaenda. Mimi nilifungua account na ambia marafiki zangu, fulani niwekee ngiri 100 leo nitakutolea kesho. Kuru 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 kuru. Within 3 months. Nataka mnipe loan. Na nikapata. Na nikapata. Nikanunua kagari kadogo, nikaweka logbook kwa bank 500. Hiyo gari nilikopa 2 million. Ziko hapa ndani. Ziko hapa ndani. Ziko hapa ndani. Ile siku utaniona gari mpya iko na makaratasi, isisikie ukisema nyi no makari aratwari, usisikie ukiongea. You don't know my journey. Sema amen. Mimi nakula ugali na maharagwe, nilipe loan ya 500,000. Kanisa liwe na heshima. Sema amen. Unajua watijerei hii kanisa ni kama hiyo. Wewe pastor, what is your attitude toward the kingdom of God? Sema amen. Sahi nikitaka pesa bank huwa ninapiga simu. No moja dhera 300. Unaweza nipatia 500? Kuja ujaze. Hakuna maskini hapa. Ni roho ya kwenu na habari ya kwenu kule ulizaliwa na wale unashidaga na wao. Sema ishindwe. Tafadhali, ni tafadhali. Hata ukichomoka hapa na diaper. Hapa hakuna mama, wale hana watoto wadogo hapa ni very few. Wakati naangalia watoto wanasema hizi ni diaper theri Ngai, one wira. Hizi ni diaper theri baba. Lazima ufikirie positive. Ama namna gani? Kwa sababu roho anapenda mtu ambaye anajua it is possible. Sema amen. Hawa watu tumesoma kwa Biblia walikuwa wanafikiria hivyo. One, ya mwisho ine. If I start and fail, what will people say? People will say anything. Hata saizi wanaongeaga wanasemaga hunaga akili. Thubutu unone. Gokuria na konora ndũngĩotiga takataka hapa. Ulitie mutura hapa ana. If I started fail, what will people say? People will say anyway. Hata ukitajirika watasema wewe ni devil worshipper. Tunaelewana, watusalimiana hewani. Mimi pastor unasikia alikuwa anakuja hapa miguu. Nikiendesha gari mzuri, hawatasema wamemuona bwana majirani. Kagasa sheria ine. Leo ndio utaamua kama unataka kuchafuliwa jina ama kuitwa Nyandore. Sauli yako ndio utachagua. Unaokulia. Kwanza wacha unone na mathainiro atembee kwako na hakuna chai na chakula na uko na kale kakombe kanatoshana hivi ka chai. Unajua mama wa gicagi wa kunyangi yako ya eje kila sasa kikombe na nikatugaka kanyaya hapa. Ukute huo umenona. Mtoto wangu alipotea. Ucio tiga kukunora. Sema amen. Tulikuwa tumekonda sana my wife na tunasuguka every Friday kesha na mikutano na kupenda Mungu na kuacha mtoto kwa nyumba. Kaambiwa gutire kindu gitakuhikia andu arĩa matarĩ hakiri. Tu wawili hawana akili waoane hivi. Shikane mbũri igĩrĩ wakumi mbili cicikane hivi. Ng'ondu mbili cishikane. Aya Wangari na mu. Tiga gwa. Some years later, Wangari, nyinyi Mungu aliwainua. Wangari, Mungu wenu ni mkubwa. Wangari, na bwana yako si ako na akili. Na bwana yako si ni milionea. Anatoaga wapi pesa? Sema amen. Hallelujah. Amen. Hiyo utasoma Zekaria 4 verse 9 and 10. Mungu anasema anataka kuona kazi ikianzia, enda uanzie. Enda Mungu, God does not anoint what is not started. Na nimeandika hapa, the hardest thing in this life is daring to start something new. God always support what you have started. Zechariah 4 verse 9 and 10. The hardest thing in this life is daring to start something new.
Hata unaposoma, naongelesha, naambiaga watu ile tunaitaga rada. Rada imeenda hivi, si imeenda hivyo. Rada ya life hii ya kwanza haikuagi hapa, inakuaga hivi hii. Ha kabla ni kuhabo hapa kana moko. Ikaka ni vile sina kitu ya kuchorea. Rada ya success iko hivi. Rrrr. Unafika mahali maisha ni yako. Ukienda kufanya stairs si kama hii stairs ya mbele haikuagi hapa. Ni uhangi nayo mupigilie misumari upande. Ni ujitume. Sema amen. Hii mambo ikishikwa na watu 60 kwa hii church, tumetoboa. Tumetoboa. Mungu anagojeaga uanzie, anasema I want to see the work started. Hii church tukijenga 2008, 2018 tuliomba mwezi mzima prayer and fasting. Tulipomaliza Roho akaniambia hiyo scripture, I want to see the work started. Nikaambia Hawa na nikaambia my wife, akaniambia ni haku jiweke kwa aibu. Ungegojea tutafute pesa. Sara. Watu wote wakaona kwanza niliguza hapa ikabomoka yote. Kamwambia Mungu ulisema let it started. Tukaweka pira. Karaja anakuja na magunia anaweka huko. Namwambia Bwana, nimeanzia. Nikiaibika ni wewe utaibika ile kanisa ya magunia. 3 months. Hii kanisa imejengwa mpaka na watu wa Thai. Man of God, hawezi jenga na utuitishi. Chukua, chukua, chukua. Nakuja napata. Kwanza kuna brother rafiki na Mungu amsaidie ampe nguvu saa hizi. Nilipata mtu amemwaga hapa. Hata ile mlango unaona pale ilifanyiwa kazi na mtu wa Full Gospel. Kuna mtu ataanzia safari kutoka leo. Wale mko hapa na ni wahubiri, utahubiri kwa kiwanja haina mtu, utahubiria nyumba haina mtu, utakuwa wewe ndiye pastor, wewe ndiye praise and worship, wewe ndiye keyboardist, wewe ndiye intercessor, wewe ndiye financier. Start it now. God is waiting to see something starting. He will accompany you. He will support you. He cannot allow to be disappointed. Pigieni Yesu makofi ya imani kwa jina la Yesu. Sema hallelujah. Number 5. Hii ni attitude ingine. Pastor, I have tried many times, many business, many career. This is also an attitude. Aliyeanzia, aliyetupea barubu, alijaribu mara 100. Bwana asifiwe. Mimi unaniona hapa, nimehubiri kwingi. Mimi unaniona hapa hata nilikuwa na lunch hour, Rudhuri, Dama Hotel. Na nilifukuzwa sababu ya overflow. Mwenye hoteli akasema sitaki hoteli yangu watu wavurike hivi. Na nilikuwa nawekea my pastor. Mimi nimehubiri Kijabe, nimehubiria street people in the street, kule Kijabe street. Hii Nairobi nimezunguka every estate nikianzia fellowship sikafika 10. Sema amen. Hallelujah. Mimi nishainunua gari haingii gia namba 3. Halafu nibebe mawe ndani. Ikikwama tunaweka mawe kana korogwa kana korogwa wawa. Nabeba mawe nafuata dereva, tunatumia mission. Mimi nimekuwa hoka. Yako na ya mwana, yako na ya mwana, yako na ya mwana, urembo, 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 favor, fije, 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 fije. Mimi nimeuza suruali za wamama rare tano, rare suruali za shilingi, suruali za wamama za shilingi 5. Ninakwambia beba 10 for security purpose, maana ukivaa pea utajaribu tena, hata wewe utajaribu tena. Kayogeretia maigano karemwo ukirogerie rĩngĩ. Amuka ujaribu tena katika jina la Yesu. Jipigie makofi ya kujaribu tena, jipigie makofi ya kuanzia tena, jipigie makofi ya kuinuka tena. Ni kweli alikuoa akakuacha na watoto wawili na ameoa na ame move on. Utaolewa tena na mtu ameokoka. Huyo hakunywi kiraiko, akona Yesu. Hallelujah. We are more than conqueror. Who is in me is greater than what I'm going through. Hallelujah. Luke chapter 18 verse 1 to verse 8. Bible inasema mama alienda daily, baadaye akasaidika. Genesis 26 19 to 22. Isaac alichimba kisima ya kwanza akanyang'anywa na ya pili, na hakuacha kuchimba.
Na kisima sio pesa kidogo. Niko na kisima ya maji kwangu. Niko na kisima ya maji na imefika 160 somewhere. Fanya hiyo mahesabu, ni pesa ngapi nimemwaga hapo. Na mnachimba inafika 100, haina dalili ya maji. 130 haina, 140 inatoa, baadaye inakauka kama barabara. Ni uamue kama ni kuenda ama ni kufunika. Gutire mundu guthina kanitha uyu. We are not raising failures. We are raising winners. Shaka babrida. Winning the lost, healing heart, raising. Me, I'm a winner. I am a winner. Watch my space. Watch me in the future. Utaniadmire. Either ukiwa ndani ama ukiwa kwingine unasema, wa mwanozue. Haya muthũkũmi wa Ngai wakwa. I have prayed. Elijah aliomba mpaka miguu ikaingia ndani. James chapter 5 verse 17. I have given up. I have given a lot. Haujapeana, haujapeana kama Dorokasi mpaka kijiji kinajua. I have waited for a long time. You have not waited like Abraham. You have not waited like Zekaria, na alikuwa bishop na wamezeeka na hawana watoto. I release somebody today in the name of Jesus. Sema amen. Kushindwa is an attitude. Hata gari ambayo haiendi utajua unaifanyia. Ndumenya ngari itegũthiĩ. Unahesabia watu waingie nyuma, twende. Uramenya hatire guthie. Kuna shirika wa hivyo. Kogio Kamau. Nyambura kogio. Ati huyo ndio mnaenda naye mataifa. Tunaenda mataifa. Tunachukua Kenya. Na nani? Na nani? Afadhali we hauna mafuta utafutiwe na kabuyu kuliko kuwa na shoti kwa engine. Leo tunaondoa shoti zote za mashetani. Lazima mutaguruma, shaitani atapenda. Utakuwa unapigwa moja, unasema kogio kogio kogio, unasema ni mafuta, kibiria na duthi, kibiria na duthi, weka kogio. Pigeni Yesu makofi ya imani. He is our God. Ametukomboa kwa damu, amelipa gharama, hatutashindwa. Kama ni kanisa ya Mwihoko tutajenga bila kung'ang'ana. Kama ni Witeithie tunarudi bila kung'ang'ana. Kama ni Joska tunaenda bila kung'ang'ana. Kama tunaenda wapi tutaenda bila kung'ang'ana. Kama ni kwa media no struggle. Ay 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 ay. Hebu gurumisha jirani mwambie kogio gio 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 gio. Kogio gio gio gio. Kogio gio gio. Kogio gio. Hata ukihama hapa kama ni wa kogogio utaenda kufanya kogogio na guku Dandora thiĩ na gũkũ rurumĩra haha wakwe wa kũruruma gurumia hapa tukuongezeage mafuta kwa safari. Pokea neema ya kuguruma, pokea neema ya kuguruma. Wacha kuondoa shida hapa ya kafuraita upeleke. Sema ya mamilionea, sema ya anointed for this generation, sema ya mawina. I am a more than a conqueror. Simama uruke seme hallelujah. Unaona hata kusimama ni gogio. Ruka vizama hallelujah. Sema ugane ndĩraruruma rĩu, ugane ndĩraruruma rĩu. Rĩu nĩ gũthiĩ, sasa ni kwenda. Pigieni jemedari makofi mazuri. Pigieni jemedari. Hata kama biashara ilianguka, inaguruma tena katika jina la Yesu. Hata kama huduma ilisimama, huduma yako itafufuka tena. Hata kama ulikuwa na gari ukauza, magari ajishaisha kwa duka, ukugura njerũ, utanunua mpya mwaka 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 mwaka. Hata kama CS ilienda, tunaleta hapa KDV, KDU, KDT, KDDDD. La la la, walichukua KC. A D is coming on the way. I am a man of attitude. I know I am a winner. Ni nani anapokea hiyo anointing? It is a kind of power. It is generated from within.
Na huwa inaambukishanwa, inakuambukisha hiyo roho, roho ya kusema ni kusonga, ni kuguruma. Kama sina mafuta ya kutosha nitaletewa na nduthi. Ngugi nĩekwĩrwo ndehere maguta kũrĩa Rwai, atabua kweli ya pasta imekwamia Rwai. Hichi niko sawa sawa, shida ni mafuta. Mafuta tuko nayo. Hiyo kazi lazima irudi, hiyo biashara lazima irudi, hiyo nyumba utamalizia. Pokea neema ya kuinuka tena. Arise and shine. Isaiah 60, for your light has come. Pigieni Yesu makofi ya kumpenda. Amen.